Mkuu mwenye wizara yenye dhamana ya michezo, kwanza tunaanza kwa kushukuru kwamba kwa kweli serikali imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inajiandaa kwa ajili ya michezo hii miwili ambayo wote ambao tuko hapa tunajua umuhimu wake. Kwa hiyo hilo ni shukrani za pekee, lakini vile vile wadau wengine ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia timu yetu ili iende ikacheze michezo ikiwa na hali nzuri. Na bila kumsahau mdhamini mkuu ambaye ni shabiki mkuu wa Taifa Stars kwa maana ya ndugu zetu wa Serengeti, na wao wamekuwa na mchango mkubwa kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Sasa nianzie pale ambapo aliishia katibu mkuu, ni kuhusu ujaji wa uwanjani. Kama alivyosema, kwa maana ya serikali na TFF walijenga hoja, CAF wamebadilisha mfumo wa kuruhusu watu kuja viwanjani. Ni pale local authority pamoja na federation husika wanapokuwa wamekidhi zile requirement za CAF, maana yake wanapata ruhusa. Kwa hiyo vile vile tushukuru serikali kupitia mamlaka mbalimbali ambazo zimefanikisha jambo hili la kuweza kupata washabiki 30,000. Kwa hiyo kiingilio tumeweka ni kidogo ili kuhakikisha kwamba au watu 30,000 wanapatikana. Unaweza kuona kwamba kiingilio cha juu kabisa ni shilingi 5,000 ambao ni VIP B pamoja na VIP C, lakini vile vile kiingilio kilichobaki ni shilingi 3,000. Kwa hiyo tunaamini kwamba Watanzania wengi na wapenzi wa michezo hususan mchezo wa mpira wa miguu watajitokeza kwa wingi kuja kwenye mechi hiyo kwa maana ya viingilio vyenyewe. Lakini sisi kama TFF tutaongelea kwa maana ya maandalizi ya mchezo kwa maana ya timu yetu. Wote tunajua tumepata nafasi ya kukaa kambini toka tarehe 8 timu ipo kambini. Kwa hiyo wanaendelea na mazoezi na hadi sasa hivi wachezaji wote kwa maana mwalimu aliowaita wapo kambini. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatia faraja, na nimekuwa nasema kwamba tumepata bahati kidogo na tuliona hilo mbele kwamba wenzetu kalenda ya FIFA inaanza tarehe 8. Kwa hiyo timu nyingi ambazo zina wachezaji wengi kutoka nje watakuwa wamechelewa kuanza kambi zao, lakini sisi tulipata bahati, na kwa sababu timu yetu inajumuisha wachezaji wengi wa ndani, tumepata bahati ya kuanza kambi mapema. Kwa hiyo tunaamini na lenyewe litatuimarisha na tutakuwa kwenye nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu ya kuwa na hiyo kambi ya muda mrefu kidogo ambayo tumeanza toka tarehe 8. Kwa hiyo tumekuwa tunajiandaa na mchezo huu toka tarehe 4, lakini vile vile tumekuwa tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wetu kule Madagascar. Kwa hiyo naamini kwamba vijana wapo kwenye hali nzuri na waandishi wa habari ambao wamekuwa wanakuja kujitokeza kwenye mazoezi wamekuwa wanalishuhudia hilo. Na mimi bahati nzuri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimepata nafasi ya kuhudhuria mazoezi karibia yote ya timu ya taifa. Kwa hiyo hata wenyewe ukiangalia kwa macho unaona kwamba safari hii mambo yatakuwa yako vizuri. Kwa kweli vijana unaweza kaona kabisa kwamba wako vizuri sana. Sisi Tanzania tungekuwa tunaenda kwenye ile hatua ya mwisho. Ni jambo kubwa kwa kweli, sio jambo dogo. Ukisoma mitandao ya kimataifa huko kumekuwa na majadiliano makubwa sana hususan kwa Tanzania, kwa sababu kati ya nchi ambazo hizi giants wa Afrika ambao wamekuwa wanaonekana, basi Tanzania imeingia kwenye hizo giants ambao wanaongoza makundi. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo naamini kama taifa tukishirikiana kwa pamoja, kila mtu ana nafasi yake kwa mchango wake, we wa mawazo, wa kuandika, wa kusema, lakini tuhamasishane kama taifa. Vijana wetu wanatembelea mitandao huko, wanasikiliza redio. Kwa hiyo wanapokuwa wanaona jinsi ambavyo Watanzania wapo nyuma yao, inawapa faraja kubwa sana kwa vijana wetu na kwa maana ya kujitolea. Naamini ni nafasi ya kipekee kabisa kuonyesha uzalendo wetu. Naamini hakuna linaloshindikana sisi kama taifa tukiamua, kama alivyosema katibu mkuu, taifa la pambanaji. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo kwa kweli ni nafasi ambayo tukiiacha wakati mwingine itachukua muda mrefu kupata nafasi ya kipekee namna hii. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa maana ya timu tulionayo, ubora, mwalimu na timu imekuwa inaimarika sana kwa siku za karibuni. Kwa maana inatoa picha kwamba tuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa baada ya kusema hayo, mimi ni washukuru ndugu zetu waandishi wa habari ambao wamekuwa wakitusapoti Mheshimiwa Katibu Mkuu kila wakati, na unaweza kuona hata namba ya watu ambao wamekuja hapa inaonyesha jinsi gani ambavyo waandishi wa habari wamekuwa na msaada mkubwa kwenye sekta ya michezo, hususan mpira wa miguu ambao leo tunaongelea. Asante sana.
Oh, in! Wow!